Asifiwe Yesu, mtu wa Mungu. Ukijifunza kuomba na kuabudu Mungu in spirit, when you learn to pray in spirit, hayo ya mambo ambayo unayaona ni magumu katika maisha yako, tables will start turning. Anything you do, do it from the spirit and heart. Jifunze kuomba katika roho. Jifunze kuabudu Mungu katika roho. When you pray from your heart and spirit, mambo yataanza kubadilika katika maisha yako. God will start listening to you. Don't pray because people are praying. It is time to pray. No. Do everything you do from the spirit and worship God in spirit and faith. Because God intends us to worship Him in spirit and faith. Therefore, learn to do everything you do spiritually in spirit and in faith. Hayo maombi unayoomba, anza kuyaomba katika roho, usiyaombe katika mwili. Omba katika roho. Fanya yote katika roho na utashinda.